Odi! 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 Mmene makaya. Mchichira oye! Tandahimba kuchele. Uchungu wa mwana, mtoto mleavyo, samaki mkunje. Ng'ara Dr. Samia ng'ara. Ng'ara Mwenyekiti Maganya ng'ara. Ng'ara ndugu yetu Katani ng'ara. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa taifa wa Jumuiya ya Wazazi, kaka yetu Fadhil Maganya, nafikiri leo katika ziara yetu ambayo tumetokea mkoa wa Lindi na tumeingia Mtwara, wilaya hii nafikiri imevunja rekodi. Na mwenyekiti, utapopanda hapa juu utajionea wazi kuwa wilaya hii imevunja rekodi. Na imevunja rekodi kwa sababu namna wananchi wa wilaya hii walipojitolea katika kukijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi na wanachama na viongozi pamoja na wazee, jina langu naitwa Ali Juma Muhammad, maarufu naitwa Ali Raza, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Wazazi Taifa, natokea Zanzibar. Nimepata heshima ya kuungana na mwenyekiti wetu wa taifa katika ziara hii ya mikoa ya Kusini. Tumeanza mkoa wa Lindi, sasa tuko Mtwara na baadaye tutaenda mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu makubwa ambayo mmeyafanya katika kipindi hichi, hususan leo ambao tumeingia katika wilaya hii ya Tandahimba. CCM oye! Jengine, tumeambiwa kuwa hapa pana wakulima wazuri sana wa zao la korosho, na tumeambiwa zao la korosho ni dhahabu ya kusini au dhahabu ya Mtwara. Imekuwa ni kiinua mgongo kizuri cha uchumi wa eneo letu hili. Nataka nikwambieni, sisi kule Zanzibar tuna zao la biashara ambalo linaitwa karafuu, lakini tuna shughuli za kitalii, tuna shughuli za uvuvi. Hizi shughuli zote zimekuwa zikikuza uchumi wa wananchi wa Zanzibar. Wananchi wa Zanzibar wamekuwa wakifanya mambo yao vizuri kwa kupitia mazao haya ya biashara, shughuli za kitalii pamoja na biashara na uvuvi. Na shughuli hizo za kilimo zimekuwa zikileta tija katika jamii za Wazanzibari. Wazanzibari wamekuwa wakinufaika, wanaendesha maisha yao vizuri kwa sababu ya biashara ya karafuu. Kwa hiyo na nyinyi nataka niwahusie ndugu zangu, kama ninavyohusia nafsi yangu, zao lenu hili la korosho liwe na alama, lisiwe zao ambalo ikifika wakati wa mavuno mnavuna, lakini baadaye hatuoni alama ya matunda na uchumi unaopatikana kupitia zao la korosho. Nilikuwa naomba sana tutumie zao hili au tutumie kilimo hichi kwa ajili ya kukuza familia zetu, kukuza jamii zetu, lakini vile vile kuweka alama kwa maana ya kuweka makazi bora kupitia uchumi huu tunaopata kupitia zao hili la korosho. Lakini vile vile tutapofanya vizuri, tutaweka alama kubwa kwa watoto wetu watakaokuja baadaye. Watoto wetu wakija wakiona zao hili halikuwasaidia wazee wao, hawaoni alama yote ambayo imeachwa na wazee wao, wao watakuwa wazito kuendeleza zao hili la korosho. Kwa hivyo naomba wazee, utafika muda nguvu zitaisha, watoto au vijana wetu watachukua hatamu hii ya kuweza kuliendeleza zao hili na kuleta tija katika jamii yetu. Tunataka Tandahimba ibadilike, maisha yawe mazuri kwa sababu ya hii ya korosho ya kusini au dhahabu ya kusini.